Leo mmeniharibia siku yangu. Hiki mlichopanga leo mnataka kufanya funika kombe mwenda wazimu mwenda haramu fanyeje? Pite. Ukimpeleka kwenye mradi ambao hakuna fundi, naenda kufanya nini? Sababu lazima nimkute fundi, nimuulize kwa nini hajamaliza, niambie change zake, si ndio? Ili tuzitatua kwa pamoja. Leo ukinipeleka kwenye mradi fundi hayupo, nafanya nini? It is good as ungeniandikia tu kanipa story, nikasoma nikaondoka zangu. Na ndio maana mmechagua miradi ambayo haipo. Hapo miradi yote nampeleka, huu hapa hauna fundi. Wa nyumba za wakurugenzi hauna fundi. Kwenye mabwawa ya samaki hakuna fundi. Kwa hiyo ina maana mradi pekee ambao una fundi ni huu wa shule ya sekondari ya nani? Ya Mafinga. Ifunda. Pamoja na kuongea na wananchi tumemaliza. Kwa hiyo ina maana the whole day tunafanya hivi. Mwingine kote tunafanya napitisha haraka haraka. Sasa I'm not ready for that. Hiyo sikubali. Naombeni pangeni miradi kulingana na hii video kitu gani? Hiki hapa. Kwa kesho asubuhi tunakwenda tunaanzia huku Idodi, tuende huko hiyo route hiyo, tumalize miradi yote ya route hiyo. Tumeelewana? Kama hoja usiende Idodi ukarudi huku. Sasa amueni. Kama tunakuja kusini, wekeni miradi yote ya kusini. Tunakwenda kaskazini, miradi yote ya kaskazini. Tunakwenda magharibi, miradi yote magharibi, mashariki, miradi yote ya mashariki. Lakini miradi hiyo yote wewe imeandikwa kwenye hii karatasi. Nataka nipitie kila mradi. Na ni matarajio yangu wakuu wa idara, mtu wa mipango na mkurugenzi, miradi hii tunakwenda kuiona kesho, wenyewe mnawahi kufika hapa. Kama nia hamjafika, itakuwa siku ngumu sana. Mnipeleke kwenye ambapo mna hakika wenyewe mnayefanyaje kufika. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Kwa nendeni kapangeni kulingana na hii karatasi. Siwezi kutumia siku nzima kagua mradi mmoja wa Ifunda Sekondari. Siwezi. Sawa? Kwa kaeni hapa, pangeni hiyo ratiba kulingana na eneo tunaloenda. Kwamba tukitoka tunapoanza Iringa vijijini, kama leo tunakwenda ruti hii, mradi wa kwanza tutakutana nao tuuone. Twende mpaka tufike mwisho, alafu turudi. Hata ikifika saa 12 jioni, saa 1 jioni tutakuwa tumemaliza, tumefanya kazi. Mimi nataka nitiki. Si mmenipa nyinyi ndio mnaotekeleza hii. Nataka nitiki hapa. Mradi huu nimeenda, huu nimeenda, huu na status gani? Tumeelewana jamani? Kwa kaeni hapa, pangeni, msote na nyinyi ndio mlioniandikia karatasi kuandika mimi. Tumeelewana? Karatasi mliandika nyie. Nataka muende nione miradi yote. La pili ni matarajio yangu, kila mahali nitakaoenda mtakuta mmeshapeleka pesa ziko kule, haziko hapa halmashauri. Na mmeshawajulisha madiwani, mmeshawajulisha viongozi watendaji wa kata kwamba fedha kwenye eneo lao zimefika, wasimamie mradi. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo kama una watu unawaandaa, nenda kaongee nao wewe. Ukawaambie kwa nini tumeshindwa kwenda, tutakwenda lini, lakini nataka ratiba ambayo inaeleweka. Msinipeleke kwenye mradi ambao hakuna cha kunionyesha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.